الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المختار وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن مشى على نهجهم وسر. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni watukufu wa Islam kumcha Allah sambamba na kuikumbuka nafsi yangu kuihusia katika suala zima la kumcha Allah, kwani kumcha Allah ndiko kutatuletea mafanikio ya ndani ya dunia hii, lakini kadhalika na kesho akhira. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda, unwani yetu itakuwa inasema dhikrullahi, utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya wanadamu katika dunia hii, kulala kwao, kuamka kwao, kufanya shughuli zao mbalimbali. Uislamu umetengeneza mafunzo ni namna gani Muislamu utalala, namna gani Muislamu utaamka, kadhalika kwa namna gani utatafuta maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha mfumo wa maisha. Ndani yake ni namna gani kijana ataishi maisha mazuri na mke wake, lakini namna gani binti ataishi maisha mazuri katika ndoa yake. Uislamu umetufundisha, lakini kwa sababu nyoyo za wanadamu zinafika mahala zinatamani vitu mbalimbali ambavyo kwa matamanio ya nafsi tunafika mahala mazingira ya Muislamu yanakuwa si mazuri. Kwa sababu hii Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha mwanadamu kuuchunga moyo wake, namna gani ataishi ikiwa moyo wake unamwamrisha kufanya matendo ambayo ni kinyume taratibu na taratibu za dini yake. Allah akatuambia katika Ahzab aya ya 32, Allah akasema, ya nisaa nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisai in ittaqaytunna Fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun. Allah anawaambia enyi wake wa mitume, enyi wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyinyi wanawake wa Mtume Muhammad si kama mwanamke yoyote katika ulimwengu ikiwa mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi wake wa Mtume hamfanani na mwanamke yoyote katika dunia ikiwa mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fala takhda'na bilqawli, musilegeze kauli zenu, musilegeze maneno yenu wakati mnazungumza na wanaume wengine wasiokuwa waume zenu au mtu mwingine yeyote, msilegeze sauti zenu. Fayatmaa alladhi fi qalbihi maradun, asije akapata tamaa, akapata matamanio mtu ambaye katika moyo wake kuna mardhi ya kupenda. Zichungeni kauli zenu. Ibn Kathir anasema katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawafundisha adabu wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini kundi la pili anasema wanisaul umma, na wanawake wote waliokuwepo duniani, wao tabaan lahunna fi dhalika, watawafuata wake za mitume katika jambo hilo. Anachokusudia wake wetu leo ulimwenguni, wake zetu nao kadhalika hivyo hivyo, wala wasizilegeze sauti zao wakati wanazungumza na watu wengine kinyume na wale waume zao, au wanapozungumza na mwanamume yoyote wasizilegeze sauti zao, kwa sababu wako watu katika nyoyo zao kuna mardhi, isije ikawa sababu ya sauti yako ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Eneo letu tuliokuwa tunalikusudia namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyoueleza mioyo ya wanadamu. Mioyo yetu ina mardhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, hadithi ya Nu'man ibn Bashir ikipokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim, Mtume alisema ala khalfu tanbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zinduka, wa inna fil jasadi mudghatan, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande kidogo cha nyama, unaweza ukaweka mdomoni ukakitafuna kwa nafasi kubwa tu. Kuna kipande kidogo cha nyama, idha swalahat, kikitengenezeka kipande hiki kidogo, swalaha aljasadu kulluhu, utatengenezeka mwili wako wote. Wa idha fasadat, kikiharibika kipande hiki, fasada aljasadu kulluhu, utaharibika mwili wote. Ala fahamu, zinduka, wa hiya alqalbu, kipande chenyewe ni moyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anauelezea moyo ukiwa na hali mbili. Uko moyo uliokaa vizuri, maana yake Mtume anataka kutuambia kipande kidogo cha nyama kilichopo katika mili yetu mikubwa hii, kikitengenezeka kipande hiki, mwili wako wote utatengenezeka, mwili wako wote utakuwa safi.
Kikiharibika kipande kidogo hiki cha nyama, mwili wako wote utaharibika. Tunachokilenga katika hadithi hii ni namna ya kuutazama mioyo yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaieleza vipi? Maana yake, ndugu yangu Muislamu, kuna ulazima wa kila Muislamu ajifunze elimu ya kiroho, kwa maana elimu ya dini, kwa sababu asipojifunza elimu ya kiroho akajifunza elimu nyingine yoyote, kijana huyu mwenye elimu zake hizi asipokuwa na elimu ya roho, maana yake kipande cha moyo kitakwenda kuharibika kwa mtu huyu. Kikiharibika kipande hiki, huyu hatoona shida kuchukua rushwa kwa mgonjwa wa hali yoyote ile, kwa sababu chembe ya huruma katika moyo wake hakuna. Hatoshindwa kuchukua rushwa kwa masikini wa aina yoyote, kwa sababu moyo wake huna chembe ya huruma. Mtume aliwahi kusema kwenye hadithi nyingine, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa ajsadikum walakin yanzur ila qulubikum. Allah hatazami sura zenu, Allah hatazami mavazi yenu, Allah hatazami sura zenu. Allah anaangalia katika moyo kuna nini, ndani ya moyo wako kuna nini. Sasa asipojifunza elimu ya kiroho, huyu mtu atakuwa na tatizo. Kuna ulazima wa kujifunza elimu ya dini yake. Tuliposema unwani yetu adhikrullah, utaji wa Allah, ili neno limekusanya vitu vingi: Quran, kusoma Quran, kufanya da'wa, kufanya dua, hizi zote zina maana ya dhikr. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameueleza namna ya nyoyo zetu zilivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza namna ya nyoyo zetu zilivyo. Sasa moyo huu usipotengenezwa, usipopata utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, huu moyo utakwenda kufanya mambo machafu mengi katika Uislamu wake. Ibn Rajab aliwahi kusema, mmoja katika ulama alisema, alqalbu salimu, moyo uliosalimika, huwa salimu min alafati walmunkirati, moyo uliosalimika ni ule ambao umesalimika kutokana na matatizo mbalimbali, husda, chuki, fitna, uzinifu na matatizo mengine mbalimbali na mambo mengine yanayochukiza dini. Moyo uliosalimika na mambo haya, anasema wa huwa alqalbu alladhi, huo ndio moyo ambao laisa fihi siwa mahabbatullah, hakuna ndani ya moyo huo isipokuwa kutakuwa na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, tupo tunaimizana kutengeneza nyoyo zetu. Mili yetu hii imeshikiwa, injini yake ni kipande kidogo kabisa cha nyama, kama anavyotueleza Mtume, kisipotengenezeka hiki, basi inawezekana swala zetu zikawa bure, sadaka zetu zikawa bure, zaka zetu, hija zetu, vyote vikawa bure kwa sababu ya kitu kidogo katika nyoyo zetu. Mtume Sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutuambia, kutupa faida ya Muislamu ndani ya nyumba yako kukawa walau na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima wewe mwenyewe unawahi kupata muda wa kushika kitabu cha Allah, au mke au watoto. Ikiwa nyumba inatajwa, yanatajwa maneno ya Allah. Jabir bin Abdullah, hadithi anayoeleza Imam Muslim, anatuambia idha dakhala ar-rajulu baitahu, mtu yoyote atakapoingia katika nyumba yake, fadhakara Allaha, akamtaja Allah, inda dukhulihi, wakati kuingia katika nyumba yake, wa inda taamihi, na wakati amekaa shemeji anamletea chakula, amekaa pale kula, akasema bismillahir rahmanir rahim, akala chakula chake. Qala shaitan, shaitani atasema kuwaambia marafiki zake, kuwaambia wafuasi wake, atawaambia la mabita lakum, enyi wazangu, leo katika nyumba hii hakuna sehemu ya kulala, wala ishaa, wala sehemu ya kupata chakula katika nyumba hii hakuna. Tafsiri yake ni nini? Katika nyumba yoyote ambayo utajo wa Allah umepotea katika nyumba hiyo, mashaitani wana hali mbili kwenye nyumba hiyo. Jambo la kwanza, itakuwa wanalala humo, wanazaana humo, lakini watakuwa wanakula chakula chenu katika nyumba hiyo. Sheitani akitawala sehemu, sio atawahimiza watu ucha Mungu. Ndani ya nyumba hiyo magomvi ya mke na mume hayataondoka, maradhi ya mbalimbali hayatopotea, kwa sababu ndiyo kazi ya sheitani anapokaa sehemu. Sasa ili hili liondoke, faida ya kumtaja Allah, faida ya kuishi Kiislamu ndani ya nyumba hiyo, endapo mume tu, ni jambo dogo sana ukiliangalia, la kusema bismillah ndio shetani akimbie. Hii ndio dini, ndugu yangu Muislamu. Huu ndio Uislamu, una nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani anakimbia katika nyumba ile, anaondoka, kwa maana siku ile hapawezekani kulala. Tuongeze hadithi mbili. Abu Musa anaeleza hadithi mbili. Ya kwanza inaelezwa na Imam Bukhari, ya pili inaelezwa na Imam Muslim. Abu Musa anasema katika hadithi mbili hizi, mathalu alladhi, mfano wa mtu ambaye yadhkuru rabbahu, anamtaja Mola wake, ana kawaida ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi, na mtu ambaye la yadhkuruhu, hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wawili hawa mfano wao kamathalul hayyi wal mayyit, sawasawa na mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekuwa mayit. Hadithi ya pili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul baiti alladhi, mfano wa nyumba ambayo yudhkaru llahu fihi, anatajwa Allah ndani ya nyumba hiyo. Walbaiti alladhi, na nyumba ambayo la yudhkaru llahu fihi, hatajwi Allah ndani ya nyumba hiyo. Mathalul hayyi wal mayyit, nyumba mbili hizi mfano wake ni ule ule wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekuwa maiti. Mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi anatueleza maneno katika hadithi hii, anasema fajaala baita dhakiri, Mtume ameifanya nyumba ya mtu anayeishi Kiislamu, nyumba ya mtu anayependa Qur'an, nyumba ya mtu anayependa dhikri na dua mbalimbali, nyumba ya mtu huyu bimanzilati baitil hayy, Daraja yake nyumba hii ni daraja ya mtu aliyekuwa hai. Maana yake kitu kikiwa hai kitafanya mambo mengi. Ndani ya nyumba yako riziki itaingia maadamu Allah subhanahu wa ta'ala anatajwa ndani ya nyumba hiyo. Mardhi mbalimbali yataondoka katika nyumba hiyo kwa sababu anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Muislamu, nyumba yako ikoje? Kila mtu ajiulize, mimi nijiulize, wewe hujiulize, nyumba yako ikoje? Au ndio nyumba zile kuanzia asubuhi TV inaimba singeli mpaka jua linazama, watoto wanabadilisha CD, watoto wanabadilisha channel, wakiona mziki huo haufai wanahamia upande mwingine. Nyumba namna hiyo ni sawasawa na kaburi, na si nyumba ya Muislamu kuishi katika maisha hayo. Akaendelea kusema wa baitil ghafili, na nyumba ya mtu aliyeghafilika na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimanzilati baitil mayyit, ni sawasawa na nyumba anayoishi maiti, sawasawa na kaburi. Haina utofauti nyumba yako na maisha au na nyumba ya kaburi, kwa sababu yule bwana alivyokaa pale amekaa hivyo hivyo alivyowekwa. Hana wakati wa sala, hana wakati wa kwenda sokoni, hana wakati wa kufanya lolote. Ndio sawasawa na nyumba ambayo utaji wa Allah katika nyumba hiyo umepotea. Anaendelea kusema shekhe, wala raiba, hakuna shaka Muislamu, usiwe na mashaka na hili, anna abadana alghafilin, hakika mili ya watu walioghafilika na kumtaja Allah, kuburu, mili hiyo ni makaburi, liqulubihim, ni makaburi ya nyoyo zao. Mtu asiyemkumbuka Allah na asiyemtaja Allah, mwili wake mkubwa, mwili wake hauna tofauti na kaburi. Maana yake mwili wake au ule moyo wake ndani ya umwili uko moyo wake ndani ya kaburi. Anaendelea kusema wa qulubihim, na nyoyo zao, fiha, ndani ya mwili huo usiyemjua Allah, kal amwati fil qubur, kama maiti tu katika makaburi. Ndugu zangu Waislamu, faida za kumtaja Allah ziko nyingi. Anas bin Malik anatuambia adhikru shifaul qulubi, dhikri, kumtaja Allah ni dawa ya matatizo yaliyokuwa katika nyoyo zetu. Dawa yake ni kumkumbuka, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo zile yale makorokoro tuliyoweka, zile fitna, chuki, husda yataondoka kwa utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sio juzi, sijui juzi au majuzi, vijana wetu wamemaliza darasa la saba, wana miezi miwili au miezi mitatu wako huko nje. Ndugu yangu Muislamu, moyo huu wa binti huyu utakapoendelea kuuacha, kama tunavyosema wenyewe, ameshafikisha miaka 18, yuko huru. Sio Uislamu huo, huo sio Uislamu. Ni wakati wa miezi hiyo michache, binti yako, kijana wako, kumdhibiti ili aweze kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akenda mbele ya safari huko ambako wewe humuoni na ujue anafanya nini, huenda Allah akajalia kile kidogo alichokipata kwa muda ule mchache kikaweza kumwambia hili ni asi, ili hapa Allah hataki. Kwa hiyo Uislamu, Qur'an, dua ni dawa ya nyoyo zetu. Kijana mmoja katika zama za Sheikh Hassan Basri Alikwenda kwa shekhe, alivyofika akamwambia, ya Aba Said, ewe Aba Said, ashku ilaika qaswata qalbi, nimekuja kukushtakia, mbona moyo wangu mgumu, mbona moyo wangu una matatizo, mbona moyo wangu unaniamrisha maasi, kila nikiufikiria huu moyo wangu naona unaniamrisha maasi. Shekhe, nifanyeje? Shekhe akamwambia, adibha bidhikrillah, utie adabu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utie adabu kwa kusoma Qur'an, hivyo vitu vitaondoka, mwili wako, moyo wako utakaa vizuri. Ndugu yangu Muislam, fadhila au faida za kumtaja Allah ziko nyingi. Ni wewe Muislamu, ni namna gani unatenga muda wako kumtambua, kumfuatilia Allah subhanahu wa ta'ala. Udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba.